Ukiachana na hapo, miezi kadhaa ama mawiki kadhaa yaliyopita mpaka hivi sasa sakata la Feisal Toto linaendelea, alieleweki mpaka sasa lipo hatua gani, lakini tuachane na hapo. Kwenye kikosi cha Yanga unaliona pengo la Feisal?
Yaani kwa utaratibu wa mpira ni kwamba mchezaji yoyote kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga akikosekana, lazima kunakuwa na upungufu wa kukosekana kwake, kwa sababu hauwezi kupata mchezaji wa aina hiyo dunia nzima ukizunguka. Yaani yupo yeye peke yake, na hicho kitu ndo Mwenyezi Mungu amempa kwa ajili ya kuleta utofauti baina yake yeye na wengine. Kwa hiyo kukosekana kwa Feisal hakuwezi kuwa kawaida tu, lazima kutakuwa na mapungufu. Kwa nini? Kwa sababu atakuwepo mchezaji mwingine atacheza vizuri, lakini hawezi kuofa vile vitu ambavyo zile details ndogo ndogo ambazo Feisal alikuwa anawapatia Yanga. Kwa mfano sasa hivi eneo hilo anacheza labda Aziz Ki. Aziz Ki anacheza, anafunga na anatengeneza, lakini utamkosa wakati sasa timu haina mpira. Kwa hiyo lazima utakumbuka angekuwa Feisal angefanya 1 2 3, hapo ndo ambapo utakumbuka. Lakini kwa mfano labda anacheza Shua au anacheza Mudathiri, utampata Mudathiri kwenye kuzuia, lakini utampata kwenye kucheza. Lakini mara ngapi utamkuta yuko kwenye box anamalizia matukio? Ni mara chache. Kwa hiyo utakumbuka tungekuwa na Feisal, saizi angekuwa yuko kwenye box na anamaliza matukio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kusema anakosekana mchezaji alafu bado timu inakosa kupungukiwa na kitu kutoka kwake, kwa sababu wachezaji hawafanani na kila mchezaji ana kitu chake ambacho ndicho kinamtofautisha na watu wengine kwenye mchezo.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Feisal bado bora kwenye kikosi cha Yanga.
Ni bora kwa kile ambacho anacho, lakini waliopo pia wanachangia kitu kwa kile ambacho wao wanacho. Hatuwezi kuwa tuna mchango wa aina moja ndani ya kiwanja wachezaji wote. Kwa hiyo kama Aziz Ki anapatikana wakati wa kucheza na azuii, basi huo wakati wa kucheza ndiko ambako anatoa mchango wake. Na kama Mudathiri anapatikana wakati wa kucheza na kuzuia, lakini aongezeki kwenye box, wakati ambapo anatoa mchango wake ni hapo hapo kwenye kuzuia na kucheza. Kwa hiyo hauwezi kusema ni mchezaji bora kuliko wengine, lakini unasema ni mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao ukikosekana kwenye kiwanja kuna kitu kinakuwa kinakosekana kwa mchezaji yoyote. Kwa mfano akikosekana Mayele, umeona alikuwa akicheza Makambo, watu wanaona kuna kitu kinapungua. Si kwa sababu Makambo ni mchezaji mbaya, ni kwa sababu kile ambacho anaweza kukitoa Makambo sicho ambacho anaweza kukitoa Mayele. Makambo anahitaji mipira ifike kwenye box amalizie. Mayele anaweza kutoa mpira kutoka katikati ya kiwanja akakimbia nao mwenyewe na kwenda kumalizia. Kwa hiyo unaona kuna vitu vitakuwa vinakosekana baada ya mchezaji kubadilishwa na kuingia mchezaji mwingine.
Tukitoka hapo sasa, baada ya kuachana uchambuzi na wakina, twende kwenye ubora wa ligi yetu.